Tayari. Bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? I hope uko shwari kabisa, unaendelea na mishemishe huko. Mbele yako ni Flavian Isaac Flax the Vita Mtela FLIC, na hii ni Teembo TV. Kama tunavyojua kuna kipute kinaelekea kuanza kati ya tarehe 4 na tarehe 5. Tarehe 4 utakuwa ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP Mazembe, mchezo mgumu kabisa, Yanga akisaka matokeo mbele ya hiyo timu. Na leo nimepita katika kitaa hiki nikakutana na shabiki mmoja. Huyu shabiki bana ataenda kujitambulisha mwenyewe ni shabiki wa timu gani na ataenda kutuelezea kidogo kuhusiana na huo mchezo. Bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Niko good kabisa. Jitambulishe mwenyewe na unashabikia timu gani?
Langu niite Lucas Elias Guma, nashabikia timu ya wananchi, yani Young Africans.
Timu Young Africans.
Yes.
Wana Jangwani kabisa.
Wana Jangwani pure kabisa ni.
Bana,
Ukikata damu inaonekana Jangwani yani kijani.
au sio? Bana, mna game tarehe 4 ya mwezi huu wa Januari. Bana, unaitazamaje hii game kwanza?
Kwanza tu niseme kwamba ni mpaka sasa hivi timu yangu naiamini kwa sababu tumeshapata vibe. Mzuka wa timu uko juu. Ninaamini tunapata matokeo kwa sababu nakumbuka kuna kipindi tulicheza na CR Belouizdad, tulitoka kumchapa mtu 5. Vibe ile ile tulipeleka kule, tukaenda tukamchapa CR Belouizdad magoli 4 pale ambapo ilitupa nafasi ya kuendelea na stage nyingine. Kwa na uhakika tunayo kuvuna alama 3 kwa TP Anglo Mazembe.
Kwa ni mwendo mdundo, vibe ni ile ile.
Yaani vibe ni ile ile, kama hatapigwa 4 basi ni 5 kama tulivyompiga huku nani timu ya ligi kuu.
Au sio? Kwa ni mwendelezo wa zile 4G na 5G.
Ni mwendo wa 5G.
Lakini kumbuka 4G na 5G zilipatikana katika game za ligi kuu na hii ni klabu bingwa.
Sasa sio mara ya kwanza, kuna timu ambayo tushai kupiga kwa piga 5G. Nakumbuka zile enzi tulikuwa tunacheza, ilikuwa ni shirikisho, kuna timu ambazo tulipiga 5G enzi akina Mayele, lakini hata sasa hivi naamini kuna wachezaji wazuri kama akina Pacome Zouzoua, tunao akina Chama, tunaye kijana wa Tanzania Clement Mzize ambaye sasa hivi yuko kwenye fire, yaani anakuwasha ile mbaya. Kwa naamini matokeo yatakuwa mazuri na tutavuna alama 3 kwa ushindi mnene yani.
Bana, tumeona mna majeruhi kadhaa akiwemo Azizi Andambwile, pia Chama alikuwa majeruhi na pia Diarra karejea. Unaiona nafasi ya Diarra aanze au aendelee yule yule ambaye alikuwa anadaka mechi za mwanzo hizi tatu zilizopita?
Kwanza kwa kuzungumzia majeruhi nitasema kwamba kwa sababu Yanga ni kikosi kipana, haiwezi kasilika sana majeruhi. Lakini pia Diarra kwa sababu ni mzoefu anaweza kaanza, lakini pia hata magolikipa wengine hata kina Msheli na waaminia hata wakianza, mimi naamini tutashinda ile game.
Bana, ukitazama grupu lako, kundi lako ni kama una delay hivi, yani huko mwishoni umeshika mkia, kuna uwezekano wa kupindua meza?
Uwezekano ni mkubwa sana. Kwanza tuna alama moja mfukoni na game bado ni nyingi, na nikiangalia walivyotufunga wale kipindi cha nyuma, hawajatufunga kwamba labda wametusumbua, wametuzidi sana kwenye possession au nini, yaani wametufunga kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ninaamini tumejipanga, kwa sababu morali ya timu kipindi kile ilikuwa chini. Kwa sababu sasa hivi tumesharudisha morali, mimi naamini tutafanya vizuri zaidi na watakiona cha mkatafaya.
Asante sana. Neno moja kwa wanaokutazama, mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Young Africans.
Yaani mimi mashabiki wenzangu niwaambie tu wawe na imani kama ambavyo mimi naamini. Mimi kama nilivyosema, Luka ni jina la kwenye Bible ambalo linamaanisha mtakatifu. Kwa mimi ni Luka mtakatifu, kwa wakati mwingine unaweza kaniita Nabii Luka. Kwa mimi nina imani TP Anglo Mazembe atakalishwa na Young Africans. Tuko hapa.
Asante. Huyo ni bwana anajiita Nabii, kama alivyozungumzia hapo, yeye ana imani kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africans anaenda kuipindua meza, atampiga TP Mazembe, na amesema kwamba mwendo wa 4G na 5G ni mwendo mdundo kabisa. Bwana, sina la ziada. Mimi ni Flavian Isaac FLIC na hii ni Teembo TV. Tukutane wakati ujao, kama sio kwenye game yenyewe.
Asante sana.